Tumekuwa wengi kiasi kwamba ukumbi wetu umefika hatua ya kutokutosheka, lakini ndio raha ya kuwa na waandishi wa habari wanaopenda kutafuta habari kwa ajili ya kuleta mafanikio makubwa. Bado naona kama kuna hali fulani ya kutokuwa na utulivu. Sasa sisi madirisha tuyafungue au kelele ya nje itaingia? Basi tukubaliane, kwa sababu ukiongea mwenyewe unasikia sauti nyingine, sauti nyingine inakudisturb kile unachotaka kuongea. Nianze kwa kuwashukuru sana sana ndugu zangu wanahabari kwa kuitikia wito wa chama chetu cha Mapinduzi leo tarehe 21 mwezi wa 12 kushiriki nasi katika upashaji wa habari kati ya chama na wanachama kwa kazi za chama ndani ya chama na kazi za chama nje ya chama, kwa maana kwa umma. Na ningefurahi sana kama tungepeana masikio ili tuweze kuwa na utulivu mzuri, tufanye kazi yetu kwa muda mfupi, alafu muweze kuendelea na majukumu mengine. Jambo la pili, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na kipekee kwa namna ambavyo ametulinda na kutuepusha na majanga mengi ambayo dunia imeendelea kukumbwa. Lakini sisi kama taifa tumepata nafasi ya kupita kwenye changamoto kubwa ya ndugu zetu wa wilaya ya Hanang' mkoani Manyara, kwa uongozi madhubuti chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa chama, kwa upendo wa taifa letu usiobagua dini wala kabila, kwa umoja wa taifa letu usipozingatia mambo ya uvyama pale ambapo kuna mambo ya kitaifa. Hatimaye ndugu zetu wa Hanang' na vijiji vyake wamepata faraja, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tunaendelea kuwaombea azidi kuwalinda, kuwapigania, kuwatetea na hatimaye waweze kufika kwenye kile ambacho Mungu alikikusudia, kwa maana ya faraja ambayo haiwezi kutolewa na mwanadamu. Lakini jambo muhimu leo ambalo limefanya chama tuwaite, chama kinaanzisha utaratibu na utamaduni wa kutoa ripoti ya kila robo ya mwaka juu ya utendaji na utekelezaji wa ilani ya chama chetu unaotokana na bajeti za kimwaka, unaotokana na maelekezo ya mwenyekiti wetu wa chama na ziara za watendaji wetu ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia unaotokana na mahitaji ya wakati kwa wananchi husika. Kwa leo ningetamani sana kwanza muwe tough kidogo wanahabari. Yaani natamani kuona wanahabari wakihoji maswali mazito juu ya mustakabali wa nchi yao, juu ya mustakabali wa chama chao, lakini pia mkipokea taarifa sahihi kutoka kwenye chanzo sahihi kuhabarisha Watanzania juu ya nini Chama cha Mapinduzi kinafanya katika utekelezaji wa ilani, katika mpango wa kibajeti 2023/24, lakini zaidi ya yote katika mahitaji ya wananchi kwa wakati husika. Kwa kifupi ni kwamba tunaanzisha utamaduni huu, kila robo ya mwaka tunakaa tunajadiliana, na imani kwa mazingira niliyoona leo tutatafuta namna ya kuwa na sehemu pana zaidi, na nyinyi tutawapa nafasi pia kuwapa wanachama na wananchi wanataka kukioji nini Chama cha Mapinduzi, ili wananchi wapate majibu sahihi kwa wakati sahihi. Baada ya kusema hayo, ningetamani sasa nianze. Tumefanya ziara katika kipindi kama chama kwa ngazi tofauti. Mojawapo ofisi ya makamu wetu mwenyekiti wa chama Comrade Abraham Kinana, Katibu mkuu wetu, wakuu wa idara organization, mkuu wa idara wa Suki na mimi pia. Lakini pia kuna maelekezo ambayo chama kilitoa kwa watendaji wa serikali, utekelezaji wake na hatua zilizofikiwa. Lakini mwisho tutawapa nafasi nyinyi wanahabari kuweza kuuliza maswali. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa chama amefanya ziara katika maeneo mengi. Amesisitiza habari ya umoja wa chama chetu, amesisitiza habari ya watendaji kusikiliza na kutatua kero za wananchi, lakini pia amewakumbusha Watanzania ya kwamba kupitia kipindi hiki ambapo serikali imepeleka mswada bungeni wa mabadiliko ya sheria, na sasa bunge limetoa tangazo la kuwaruhusu wananchi wote wa kabila, wa dini, wa umri na nafasi mbalimbali kushiriki katika kutoa mapendekezo. Wanataka sheria hizi zinazohusu mambo kadha wa kadha, ikiwemo mambo ya uchaguzi, tume ya uchaguzi, vyama vya siasa, nini Watanzania wanataka, sheria ipi wanaipendekeza iwe. Na katika jambo hili chama kupitia makamu mwenyekiti wetu tumeweka mkazo wa kwamba hiki ni kipindi cha kutoa maoni. Kwa tafasiri nyingine, chama kinatoa rai kwa wananchi wote wa Tanzania washiriki kikamilifu katika kutoa maoni kwa tangazo la bunge, ili mapendekezo haya ya huu mswada yatakapofika kutengenezwa sheria, wananchi wote wao wamehusishwa na wameshiriki kikamilifu. Sambamba na hilo, organization wamefanya ziara katika swala zima la kuimarisha chama, na mkuu wetu wa idara ya organization Comrade Gavu ametoa msisitizo ya kwamba viongozi na wanachama washiriki kikamilifu katika vikao vilivyowekwa kikatiba. Maana rai yetu tunatoa kwa viongozi wote kuanzia ngazi ya mashina ya kwamba tuendeleze mwendelezo wa kufanya vikao ili mambo yetu yote ambayo yanahusu kufanywa maamuzi ya pamoja yaweze kufanyika, lakini pia viongozi washiriki katika vikao hivyo na hatimaye tuweze kupata matokeo mazuri ya kuimarika kwa chama chetu. Lakini sambamba na hivyo, chama kinatoa rai ya kwamba wako watu wana shauku, na tunakwenda sasa hivi 2024 2025, wana shauku ya kutaka majimbo, wana shauku ya kutaka udiwani. Chama kinasema bado tunao madiwani wa Chama cha Mapinduzi, bado tunao wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Ni maelekezo ya chama ya kwamba chokochoko zote zinazofanywa ziachwe, tuwape nafasi wabunge wafanye kazi zao. Na katika hili mimi napenda kutoa mfano tu. Mimi niligombea Kigamboni 2020 nikashindwa kwenye kura za maoni, akateuliwa mgombea wa chama akapeperusha bendera na kanadi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mpaka leo hii ninavyoongea sio kanyaga Kigamboni. Kwa nini? Nimemwacha mbunge wa Chama cha Mapinduzi afanye kazi yake. Kwa kama kuna mtu alishawahi kugombea au ana ndoto ya ubunge au diwani, chama kinawatambua wabunge waliopo ni wabunge halali, tuwape nafasi ya kutimiza majukumu yao. Habari ya kupita pita, harambee, michango, wewe ndio mwenyewe, tunakutegemea, kundi hili limekuanzisha kwenye WhatsApp nini, tunawanyima utulivu wa bunge wetu kufanya shughuli zao za kibunge. Wakati utakapofika, chama kitatoa utaratibu na wanachama wote wanajua, na hatimaye tutaingia kwenye mchakato. Kama unataka jimbo utajionyesha, kama unataka udiwani utajionyesha. Lakini kwa sasa tungetamani Tuheshimu taratibu zetu za kichama, tuwaheshimu viongozi wetu ambao wameshinda na kupewa ridhaa ya kuongoza, lakini pia tuwape ushirikiano watimize, kwa sababu kumyumbisha mbunge au diwani unayumbisha utekelezaji wa ilani, kwa sababu yeye analo jukumu la kufanya kwa mujibu wa taratibu zetu, si tu za chama bali za nchi. Lakini sambamba na hivyo, tumekuwa na ziara na ugeni kutoka katika vyama mbalimbali kwa mafanikio makubwa sana ya idara yetu ya SUKI chini ya Comrade Rabia. Kazi nzuri ya uimarishaji wa chama chetu ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu. Kwa bara letu la Afrika, mmeshuhudia amekuja katibu mkuu mkongwe, chama kikubwa rafiki na CCM, lakini imeshuhudia viongozi wa nchi mbalimbali ikiwemo na China wakifika mahala hapa. Kwa pia tungetamani kuwajulisha wananchi na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi ya kwamba chama chetu kinaendelea kuimarisha mahusiano ya kimataifa katika nyanja ya mashirikiano kati ya CCM na vyama rafiki nje ya bara la Afrika na ndani ya bara la Afrika. Pamoja na hayo yote, mnakumbuka